Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Kariuki John. Namfurahia Bwana kwa kuniokoa. Nashiriki na kanisa la Full Gospel Kajiado County katika mji wa Bissil, na nampenda Yesu. Na wakati Bwana alipokuwa ananisaidia na huu ujumbe, nikawa namwambia Mungu anisaidie na ili nijue mapenzi yake na jinsi ya kuishi katika njia zake. Na nikawa nikijipima katika njia za wokovu. Nikajiuliza kana kwamba wakati mwingine unakuta mtu mambo ambayo inamkumba katika maisha, na unakuta wakati mwingine mtu anakosa nguvu na anasikia kwamba hana nguvu ya kuendelea. Lakini ningependa tuweze kupima imani yetu na tuweze kupima jinsi tunavyojiendesha katika njia za Mungu na tutaweza kubarikiwa. Ujumbe wangu ni kwamba tuweze kujipa nguvu katika Bwana. Huo ndiye ujumbe ambao Mungu amenisaidia nao, ambao tutaweza kugawana nao kwa hizo dakika chache na tutaweza kubarikiwa. Neno hili kujipa nguvu, wakati nilikuwa namuomba Mungu anisaidie, niliona kwamba ni jinsi ya kujiimarisha katika hali ya dhoruba ama katika mambo ambayo wakati mwingine unasikia kwamba moyo wako umeinama na unasikia kwamba hauna nguvu ya kuendelea, hasa labda wakati mwingine ni kwa sababu ya mambo ambayo umekupata. Tunajua katika ulimwengu tunaoishi, sio kila wakati tunakubana na mambo ambayo ni yenye kutia moyo. Wakati mwingine hata tukiwa watu ambao tunamjua Mungu, tukiwa Wakristo na watu ambao wamepeana maisha yao kwa Kristo, mara nyingi tunakubana na mambo yenye inafuja moyo. Lakini ningependa siku ya leo uweze kupima imani yako na ili uweze kupata nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tusome andiko moja ambalo kuna mtumishi wa Bwana ambaye tunamfahamu vizuri, ambaye wakati mmoja alikumbwa na mambo yenye ilifuja moyo sana, na wakati mwingi akajikuta katika hali ambayo yeye mwenyewe hangeweza kuistahimili, na mambo ambayo alikubana nayo alikuwa tu anahitaji msaada wa Bwana na ili aweze kushinda mambo ambayo iliweza kumkuta. Wacha tuone andiko liko katika Samueli wa kwanza mlango wa 30 kuanzia mstari wa kwanza hadi hapo mstari wa 8, nataweza kubarikiwa. Na nitasoma. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklag, nao wameupiga Siklag na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwa wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote. Ila Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali na Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hutakosa, utawapokonya wote. Basi Daudi akaondoka yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakaifikiria kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Bwana Yesu asifiwe. Hili andiko ambalo Daudi alikuwa wakati mmoja alikuwa ametorokea Sauli mfalme, ni kwa sababu alikuwa anatafuta kumuua. Na wakati huu Biblia hii ilikuwa inanionyesha kwamba Daudi alikuwa katika nchi ya Wafilisti na akawa amepewa mji mmoja na mfalme ambaye alikuwa Akishi, akampatia huu mji wa Siklag ambapo walikuwa wamekaa huko pamoja na hawa wanaume ambao walikuwa watiifu na ambao walikuwa wamemfuata Daudi na ambao Biblia inasema walikuwa wanaume 600. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mmoja wakawa, ukisoma hiyo First Samuel hapo nyuma kidogo, utaona jinsi walivyokuwa. Daudi akamuuliza mfalme kama angeweza kupelekana naye katika vita, lakini wale wakuu ambao walikuwa katika ile jeshi wakakataa, wakasema huyu mtu hatuwezi muamini, inawezekana aingie katika vita na aweze kugeuka, aweze kwenda kusaidia maadui zetu, kwa hivyo hatumtaki. Bwana asifiwe. Na Biblia inaonyesha kwamba wakati huu Daudi akarudi katika huu mji wakiwa na hao watu wake ambao walikuwa watiifu, ambao walikuwa wanafuatana naye. Na walipofika katika huu mji walikuta kwamba Wafilisti wa Amaleki walikuwa wameshambulia huu mji na wamechukua mateka, na wake zao pamoja na binti zao na watoto wao walikuwa wamechukuliwa mateka. Na jambo hili likawa likinitia hofu ama likiwa lina nguvu sana katika moyo wangu. Ni kwa sababu hawa watu, Biblia ilikuwa inanionyesha, ama wakati nilikuwa nafanya utafiti wangu, niliona kutoka huu mji wa serikali mpaka Negebu ilikuwa kama 50 miles. Na wakati walifika pale, huu mwendo ambao ulikuwa kama wa siku tatu, walikuta wake zao, mji umechomwa, kila kitu kimechukuliwa mateka. Na Biblia inasema hao waume ambao walikuwa pamoja na Daudi wakalia mpaka wakakosa nguvu ya kulia tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walilia mpaka wakakosa nguvu ya kulia tena. Ni kwa sababu hao ni watu ambao wametoka katika safari, wako na uchofu, wamefika, wamekuta kila kitu imechukuliwa. Na jambo hilo likawa likinionyesha jinsi wakati mwingine mambo ambayo tunakubana nayo yanafuja moyo katika maisha yetu. Lakini Biblia inanitia moyo ni kwa sababu Daudi yeye alijuana na Mungu wake na akajipa moyo. Huo mstari uko hapo chini nasema Daudi akajitia moyo, akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Na ndiposa mpendwa, nimekuja mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nikutie moyo na nikwambie kwamba ujitie moyo na ujitie nguvu katika kumtazama Kristo. Ni kwa sababu Daudi alisema ama aliitisha naivera. Bwana asifiwe. Na wakati aliitisha, wakati wanaume walipokuwa wamefadhaika, mioyo yao imeinama, hao watu wakasema huyu mtu tunastahili tumpige na mawe. Ni kwa sababu waliona ni kana kwamba yeye ndiye amesababisha shida ambazo walikuwa wanapitia. Na wakati mwingine hata katika maisha yetu tunalaumiana. Unakuta jambo ambalo limekupata, unalaumu labda mke wako, unalaumu labda mume wako. Lakini nataka nikutie moyo kwamba usiwe na wakati wa kulaumu mwenzako. Kuwa na wakati wa kuulizia kwa Bwana. Jitie nguvu katika Bwana, kama jinsi huyu mtumishi wa Bwana ambao ni Daudi alijitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alijitia moyo, akaulizia kwa Bwana, akamuuliza Bwana, nikifuata hawa watu, je, nitawapata? Nitaweza kurudisha mateka? Na Mungu akamwambia ndio, wafuate. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri sana kuwa na uhusiano mzuri pamoja na Mungu, ni kwa sababu kama Daudi hangekuwa na uhusiano mzuri pamoja na Mungu, hangeweza kujipa Mungu hangeweza kujipa nguvu katika Bwana. Lakini kwa sababu uhusiano wake pamoja na Mungu ulikuwa kamili na ulikuwa thabiti, na tunajua Daudi amepitia katika mapito mengi. Wakati mwingine alikuwa analala katika msitu akiwa amefukuzwa na Sauli ambaye alikuwa mfalme, lakini akajitia nguvu katika Bwana, akasimama na akamuuliza Bwana, nikifuata hawa watu, je, nitarudisha? Bwana akamwambia ndio, nenda. Na wakati alipoenda, tunaona kwamba moyo wake ulikuwa thabiti, moyo wake ulikuwa umemwelekea Bwana, alijitia nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ujitie moyo katika Bwana, haijalishi unapitia mambo gani.
Ni vizuri ujue kwamba sio wewe wa kwanza kupitia magumu ambayo unapitia katika maisha. Kuna wengi ambao walipitia mambo kama hayo, lakini Mungu akawasimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliulizia kwa Bwana, akamwambia, nataka nijue kutoka kwako. Wakati aliitisha huyu kuhani hii na Ivela, akawafuata. Na Mungu anaonyesha, Biblia inaonyesha kwamba Mungu alimpa ushindi ulio mkubwa sana, akaweza kurudisha mateka. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuweze kuwa na nguvu katika Bwana, kuna mambo ambayo tunahitajika tujue ama tuyafuate katika maisha yetu. Jambo la kwanza, tunahitaji tuwe waombaji. Kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6 hadi wa 7, kuna maneno ambayo mtumishi wa Bwana hapo aliweza kutuonyesha na aliweza kututia nguvu. Ni kwamba tuwe watu ambao ni waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote ambapo unakubana na jambo ambalo linafanya moyo wako iname, wakati unasikia kwamba hauna nguvu ya kuendelea katika imani, usife moyo. Wakati unapitia katika dhoruba, simama imara, jitie nguvu katika Bwana, simama katika utakatifu na Bwana atakusimamisha. Daudi hakuweza kufikiria, ni kwa sababu angefikiria shida ambayo ilikuwa imewafuata, hangekuwa na wakati wa kumkaribia Bwana. Lakini yeye, wakati wanaume hao walikuwa watiifu kwake, ambao walikuwa wamefuatana na yeye, walipolia wakalia. Na nafikiri wewe mpendwa, hata unafikiria kilio cha wanaume kama 600 jinsi kilivyokuwa. Bwana asifiwe. Ni kilio ambacho labda kilikuwa na sauti tofauti tofauti, lakini ukikasia fikra katika mambo ambayo ama katika shida ambazo unapitia katika maisha, hautakuwa na jambo ambalo utaona ambalo Mungu amekufanyia. Lakini ni vizuri ujue kwamba wakati unapopitia katika shida, jipe nguvu, jipatie nguvu na usimame katika imani. Pata nguvu katika Bwana. Daudi alipata nguvu na akaweza kufuata hao watu ambao walikuwa Amaleki, ambao walikuwa wamevamia ule mji ambao ulikuwa wanakaa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6 na wa 7. The book of Philippians chapter 4 verse 6 and 7. Biblia inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hili andiko ambalo mtumishi wa Bwana ambao ni Paulo alikuwa anaandikia kanisa hili la Wafilipi, aliwaambia kwamba wasijisumbue katika jambo lolote, lakini katika kila jambo kwa kuomba na kusali na kumshukuru Mungu. Akasema na mambo yetu yote yajulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haja zetu zote zijulikane na Mungu ambaye atahifadhi mioyo yetu katika nia zetu na katika Yesu Kristo. Ni kwa sababu dunia tunaoishi, wapendwa, ni vizuri ujue kwamba sio kila wakati ambapo tunakubana na mambo ambayo inatia moyo. Wakati mwingine unakubana na mambo ambayo unasikia kwamba katika uwezo wako hakustahimili mambo. Unasikia kwamba hauna nguvu ya kuendelea. Lakini ukijitia moyo, ukijitia nguvu katika Bwana, utaweza kuwa na wakati mzuri na Bwana. Ni kwa sababu Daudi aliweza hata wakati mmoja kukimbizwa na Sauli, akalala katika msituni, akawa katika shida nyingi. Wakati mwingine akamtambua na akamjua Mungu wake. Wakati mmoja alikutwa na simba na dubu akiwa anachunga kondoo wa baba zake, lakini huyu Mungu akamsaidia. Bwana akampa uwezo wa kuweza kusimama. Kwa hivyo akajipa nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tuwe na ujasiri. Ni kwa sababu bila ujasiri mambo ingine hatutaweza kuistahimili. Hatutakuwa na nguvu ya kumshinda shetani tusipokuwa watu ambao ni wa ujasiri. Ni kwa sababu ukisoma hili neno la Bwana, Mungu alikuwa anaongea sana na watumishi wake na wanawaambia jipeni moyo na muwe watu ambao ni wajasiri. Yoshua 1 mstari wa 9, wakati Yoshua anachaguliwa na Bwana ili aweze kuongoza wana wa Israeli aweze kuwafikisha katika nchi ya ahadi, kuna mambo mengi ambayo Mungu alimwahidi na akaahidi wana wa Israeli. Na hilo andiko linaonyesha jinsi Mungu aliweza kumwambia awe na ujasiri, asiogope, awe mtu ambaye ako na ujasiri wa kusimama. Ni kwa sababu Mungu alimwambia, mimi Mungu nitaandamana pamoja nanyi.
Bwana asifiwe. Nitawalinda na nitawaongoza, nitawapigania katika adui zenu zote. Na wakati mwingine tunakosa kuwa na nguvu katika Bwana ni kwa sababu mambo ambayo tunakubana nayo wakati mwingine inakuwa ni mambo ambayo imezidi uwezo wetu wa kustahimili mambo. Bwana asifiwe. Lakini neno la Bwana linatutia moyo kwamba hakuna jaribu lolote ambalo limeweza kutupata lisilo jaribu ambalo limewapata wengine. Kuna wapendwa wengi ambao katika maisha ya wokovu walistahimili mateso mengi, walistahimili shida nyingi, wakasimamia imani yao na Mungu akawapigania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikutie moyo kwamba ujitie nguvu katika Bwana mpendwa. Simama, wacha uoga, mtumainie Bwana, kuwa na hekima. Ni kwa sababu andiko la Yakobo 1 na mstari wa 5 inatuambia kwamba tuwe wenye hekima. Kama kuna mtu katikati yetu ambaye amekosa hekima, tunaambiwa tuombe Mungu, ni kwa sababu yeye ndiye anayepeana hekima. Hekima ambayo inatusaidia kusimamia imani zetu, hekima ambayo inatusaidia kusimama katika njia za Mungu. Na usisahau kwamba tunazungumzia kuhusiana na kujitia moyo ama kujipa moyo ama kujipa nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtumainia Mungu wetu pamoja na mpango wake wa kutupatia nguvu za kustahimili na kushinda matatizo, ni mambo mengi ambayo tunastahili katika maisha yetu hasa tuweze kuyaondokea. Huwezi kuwa na nguvu katika Bwana kama maisha yako na Bwana haijanyooka, kama hujapeana maisha yako kwa Kristo. Wakati mwingine watu wanajipatia mambo ambayo wanajipa sababu nayo, lakini vizuri ujue kwamba Daudi alikuwa mtumishi wa Bwana, na wakati mwingine alijikuta katika udhaifu, ni kwa sababu alikuwa mwanadamu. Wakati mwingine alifanya dhambi ambazo ilikuwa nzito mbele za Bwana. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba Daudi hakuna wakati hata mmoja ambaye aliweza kuficha dhambi zake mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtu ambaye alikuwa na moyo mnyofu, moyo ambao unamuelekea Bwana, moyo ambayo ni uhakika kumwelekea Bwana. Na diposa alijitia nguvu, alipata nguvu katika Bwana, akasimama na akaweza kupigana pamoja na adui zake. Bwana asifiwe. Je, mpendwa, we utajipa moyo ama utajipa nguvu katika Bwana? Simama imara, wacha kukasia fikra mambo ambayo unapitia. Wacha kuangalia mambo ambayo inafuja moyo katika maisha yako. Jua kwamba Kristo ako pamoja nasi, kwa sababu ametuambia kwamba yeye atakuwa pamoja nasi, atatutia nguvu, atasimama pamoja nasi, atazidi kutusimamisha katika njia za wokovu. Na andiko moja ambalo ningependa tuweze kuliona ambalo liko katika kitabu cha Nehemia 8 mstari wa 10. Kuna neno ambalo Bwana alikuwa naongelesha mtumishi wake hapa, na ningependa tuweze kushiriki nawe na tuweze kubarikiwa. Nehemia, Bwana alimtia moyo na akamuonyesha jinsi angeweza kumfanya Bwana kuwa nguvu zake. Na wakati alikuwa anaongea na wana wa Israeli, aliweza kuwajulisha na kuonyesha jinsi mpango wa Mungu ulivyokuwa mzuri kuwaelekea. Na wakati Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli, aliwaonyesha kwamba Mungu ndiye aliye nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati yule aliweza kuonyesha kwamba Mungu ndiye nguvu zao, akawatia moyo na akaonyesha jinsi wangeweza kushika sheria zake, na ni kwamba Mungu aliweza kuandamana pamoja nao. Na neno la Bwana linaonyesha jinsi waliweza kusimama na kufuata njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hiyo tunajua kwamba Mungu ni mwaminifu katika kutimiza ahadi zake kwa wale watu ambao wanajitia moyo katika yeye. Ni kwa sababu Mungu wetu sio mwanadamu. Yeye anapoahidi anatenda. Ni kwa sababu yeye ni Mungu aliye mkamilifu na aliye na nguvu katika maisha yetu. Ni kwa sababu wakati huu ni wakati wana wa Israeli na watoto wana wa Israeli walikuwa wamepotoka katika njia za Mungu. Na wakati huo Mungu akawaambia, Bwana ndiye nguvu za wale ambao wanamtumainia. Na wakati wote ambapo tunamtumainia Mungu, hakika tunakuwa na nguvu katika Bwana. Upendo wetu kwake unazidi kukua. Tunazidi kumtegemea na kumkabidhi maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninakutia moyo mpendwa, usidi kumngojea Bwana katika ahadi zake. Usidi kujitia nguvu katika Bwana. Ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Na tukizidi kuishi kulingana na mapenzi yake, Atatupa Roho wake Mtakatifu, na ahadi ambazo ni za Mungu, ambazo aliahidi kwa wale ambao wanaishi kulingana na mapenzi yake, hakika zitakuja kutimia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri nikutie moyo wakati huu, usimame na ujipe nguvu katika Bwana. Ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, na yeye anapoahidi anatenda kwa wakati wake. Simama katika njia za kumuogopa Mungu. Simama katika njia za kuishi maisha ya utakatifu, maisha yanayompendeza Mungu. Usiwe na shaka kwamba jambo ambalo unapitia utalitoka ukiwa mtu ambaye amesimamia imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gani ambayo wewe mpendwa unaona kwamba imekuwa mzigo kwako, ambao unaona kwamba hautaweza kuistahimili? Ni vizuri ujue kwamba Mungu wetu anatupa nguvu ya kusimama katika majaribu. Mungu wetu anatupa nguvu ya kusimama katika njia zake. Lakini lazima sisi tusimame katika njia zake. Lazima sisi tujipe moyo na tujipe nguvu katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoendelea kuishi maisha hayo, ni kwamba tunatumaini la uzima wa milele ambalo Mungu wetu ametuahidi, ambaye atakuja kuwapatia wale ambao wanaishi kwa utakatifu, wale ambao wanaishi kwa kumuogopa na kuishi kwa utakatifu na njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa mtumishi wa Bwana ambaye tumesoma neno ambalo liko katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ambaye alisimama akajitia nguvu katika Bwana, akamwambia Bwana, akamuulizia Bwana. Wakati mwingine mambo ambayo tunakubana nayo hatukui na wakati wa kumuomba Bwana. Wakati mwingine tunafanya maamuzi hata bila kumuuliza Mungu. Lakini ningekutia moyo mpendwa, usidi kumwamini Bwana. Jambo lolote ambalo unafanya katika maisha, jambo la kwanza muulizie Mungu, katika jambo hili Mungu ninastahili nifanye namna gani? Katika jambo hili, katika jaribu hili ninastahili nipitie katika njia gani? Naye Mungu kwa sababu ni mwaminifu, unapomhusisha katika mambo yako na kutafuta uso wake, ukiomba hekima ambayo inatoka kwa Mungu ambaye ndiye anayepeana, hakika utakuwa mtu aliye heri, mtu ambaye tumaini lake litazidi kuimarishwa, mtu ambaye imani yake na uhusiano wake pamoja na Mungu utazidi kuwa mkuu. Bwana asifiwe. Na ni vizuri ujue kwamba sio kila wakati ambapo utakutana na mambo ambayo ni ya kufurahisha. Hata ukiwa umeokoka, wakati mwingine majaribu yanakuja ili yaweze kukupa nguvu zaidi, yaweze kukusaidia usimame katika njia za wokovu. Bwana asifiwe. Na nataka nikutie moyo katika andiko moja ambalo liko katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 12, ambao inaonyesha kwamba tukisimama na tujitie nguvu katika Bwana, ni kwamba wokovu wetu utazidi kuimarika. Na andiko hilo linasema kwamba Yesu akasema, naja upesi na nimeshika ujira wangu na nitapatia kila mmoja kadri na kazi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka nikutie moyo mpendwa, ujue kwamba bado Kristo anarudi kuchukua wale ambao ni watakatifu. Simama katika njia za Mungu. Jipe nguvu, jipe nguvu katika Bwana. Jua kwamba wewe umewekwa katika mpango wa Mungu, na Mungu ni mwaminifu na Mungu hawezi kukuachilia. Usione kana kwamba Mungu majaribu ambayo unapitia ni ya kudumu, ni ya muda. Labda umepoteza kazi, muamini Bwana. Jitie moyo, jitie nguvu katika Bwana. Simama wima katika tumaini ambalo tumewekewa mbele zetu. Na ni hakika ni kwamba sisi ambao tumemwamini Kristo, hata kana kwamba tunakubana na mambo ambayo ni yanavuja moyo, Yesu kuna jambo moja ama neno moja ambalo aliweza kuwatia moyo wanafunzi wake. Akawaambia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 16 na huyo mstari wa 33, akawaambia ulimwenguni kuna dhiki. Ulimwenguni kuna dhiki, lakini akawaambia jipeni moyo, jipeni nguvu, simameni katika kumwogopa Mungu na msimame katika njia za Mungu. Ni kwa sababu gani? Yesu alisema yeye aliushinda ulimwengu, na akasema kwamba yeye atatusaidia hata nasi kusimama wima na kushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujue kwamba hata kama umeokoka, si ati kwamba ulimwenguni utakutana tu na mambo ambayo ni yenye kufurahisha tu. Wakati mwingine unakutana na mambo ambayo unasikia hauna nguvu tena ya kuendelea katika imani, lakini muombe Mungu akusaidie. Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Watumishi wengi wa Bwana ambao walijitia nguvu katika Bwana, wakasimamia imani yao, wakasimama imara. Bwana asifiwe. Na ni kwa sababu hiyo tuna tumaini ambalo tumewekewa mbele zetu. Ni kwa sababu tukimwamini Kristo na tuishi kadri na mapenzi yake, hakika tutaweza kufika katika mji wa mbinguni. Ni kwa sababu Mungu yeye ni mwaminifu na alituahidi uzima wa milele. Na hakika kama sisi hatutajitoa katika njia za Mungu, hakika tutapata uzima wa milele wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo, usimame katika njia za Mungu. Mwamini Bwana na uamini manabii wake ambao wameweka. Amini neno lake na Mungu atazidi kukupa nguvu ya kustahimili na kusimama katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa uzima abariki na azidi kuwatenda mema, na ni katika jina la Yesu najua huo ujumbe utapanuka katika mioyo yetu, na Mungu wa uzima abariki. Amen.